Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa jamani? Mmeamshwaje? Habari za leo? Nimekuja kujibu maswali yanayoulizwa kutokana na video zetu. Swali la kwanza ambalo nitalizungumzia kwa urefu kidogo linahusiana na broiler wanatumia tiba asili? Je, broiler wanaweza kutumia tiba asili? Sambamba na hilo, swali jingine linasema ninaweza kutumia tiba asili tu bila dawa za dukani? Jibu ni ndio. Kama ukiamua kwamba mimi nitafuga kwa kutumia dawa za asili tu bila kutumia dawa za dukani, kwa maana ya kwamba kuepuka kabisa gharama za kununua dawa, inawezekana, kwa sababu kwenye haya majani kuna majani ambayo yanaleta vitamini, kuna majani ambayo yanatibu, kuna majani ambayo yani yanafanya digestion, kuna majani yani naposema digestion maana yake nazungumzia mmeng'enyo wa chakula, yani ukishakula kile chakula sasa kiwe processed mpaka baadaye uweze kuja kukitoa kwa uchafu, maana yake ule ndio mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo inawezekana kabisa, imradi tu mwenyewe uwe smart, ili mradi wewe mwenyewe uwe umejiandaa vizuri na uwe na uhakika wa kupata hayo majani kila unapoyahitaji. Na dozi ya majani mara nyingi tunaenda kama dozi ya hospitali, kama dozi ya dawa za viwandani tu, unapeleka kwa siku 3 mpaka siku 5. Wakati mwingine unaweza ukaenda mpaka siku 7, inategemea tu. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Yes, you heard me right. Ni kwamba nataka nizungumzie kuhusiana na